Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV. Nyuma ya kamera ni Edo Boy. Hatari sana mtu ambaye anafanya unaipata hii sauti vyema kabisa. Bwana, taarifa ambayo ipo ni kwamba tunaambiwa Yanga sasa kuvuna bilioni 4. Sio kitoto, yani ni bilioni 4, B4. Naam, lakini pia mchangano huo nataka nikusomee kutokana na taarifa hiyo inavyoeleza. Kubwa zaidi ni kuachia tu comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Instagram na Facebook ni Talent TV. Sasa tunafahamu kwamba Yanga ndo mabingwa wa NBC Premier League, lakini pia kumbuka kuna maudhui ambayo yani watu ambao wanahusika na maudhui yao kama Azam, wadhamini tunaweza tukawaita hivyo, waliingia mkataba kwamba lazima kuna hela ambazo wataweza kuzitoa. Sasa Yanga msimu huu baada ya kutoa tu ubingwa, lakini pia na udhamini ambao waliingia na Azam, bilioni 4 zinawahusu. Sasa taarifa pia ambayo imetolewa inasomeka kama ifuatavyo. Naomba nikusomee kama inavyosema. Tunaambiwa Yanga kuingiza bilioni 4 ni kwamba Yanga imemaliza ligi ikiwa na uhakika wa kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 4 kutokana na kutoa ubingwa wa ligi hiyo ya NBC msimu huu. Kiasi kikubwa cha fedha itavuna kupitia mkataba wake wa maudhui na kampuni ya Azam Media ambao kuna kipengele kinachoipa fursa ya kupata kitito cha shilingi bilioni 3 kama bonus kwa kutoa ubingwa au kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu katika kila msimu. Sasa timu hiyo itapata kiasi ama pia kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka kwa Azam Media kama fedha za bonus au zawadi kwa bingwa wa ligi kuu, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya mkataba wa haki za matangazo ya baina ya ligi baina ya kampuni hiyo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa kuna fedha za zawadi ya ubingwa kutoka kwa mdhamini mkuu wa ligi, yani benki ya NMC ni shilingi milioni 100. Unaona eh? Yanga pia itapata bonus ya shilingi milioni 500 kutoka kwa wadhamini wao wengine, kampuni ya GSM kwa kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi, lakini pia watapewa kiasi cha shilingi milioni 100 na mdhamini wao mkuu kampuni ya Sport Pesa. Huo ndio mchanganuo wa bilioni 4 na baadhi tu ya ofa hizo ambazo waliweza kuingia nazo katika makubaliano yao. Tunafahamu kiukweli, kama ni pongezi Yanga wanatakiwa wapewe sana, kwa sababu kwanza waliweza kukosa msimu ubingwa wa msimu minne mfululizo, lakini pia wameingia msimu huu wamechukua na wamefanya mambo makubwa. Kwanza kupongezwa, wamechukua ligi bila kufungwa, japokuwa hata Azam na Simba tunafahamu kwamba ndio timu pekee ambazo ziliweza kuchukua ubingwa bila kufungwa. Sasa Yanga akiweza kufanikiwa leo kushinda, basi itakuwa anafikia ile rekodi ya Azam na Simba. Kubwa zaidi tunafahamu kwamba leo kutakuwa na NBC Premier League, leo inatamatika ndio. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi sana, viwanja mbalimbali vitakuwa vinawaka moto. Simba yuko ugenini, Yanga yupo nyumbani, atakuwa na kiwasha pale kwenye dimba la Benjamin Stadio Benjamin Mkapa. Vipi au sio? Chia comment yako upande wa comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Naitwa Ali Mshana, nyuma ya kamera wanamuita Edo Boy, moja kati ya watu ambao wanafanya kazi vizuri sana na kuhakikisha kwamba kipindi kinakufikia smart na smooth kama hivi, au sio? Hii ni Talent TV, tukutane kwa saa mwingine. Sina la ziada. Bye bye.